Now in Dmg TV bana. Wewe mtazamaji unaotuangalia sasa hivi unatakiwa subscribe na ku comment. Na mimi hapa ni Prince Andrew Nziku aka Nziku, big presenter, mwili mdogo, sound ya bufa. Tupate break fupi, alafu nitakuja kukujuza bana, maana tuko leo na mgeni mmoja bana, machachari eh? Ama nini? Yes. We are back right now na kipindi hewani ni Critical Cycle. Kama nilivyokujuza kwamba tutakuwa na jamaa mmoja hivi ambaye anafanya mavitu makubwa hapa TZ na ndani na nje huko nini. Na atajitambulisha hapa, tutabonga naye mambo mengi mengi ama nini.
Yeah man.
Karibu mwanangu.
Shout out sana kwako si bwana Prince.
Yeah, right now bana, watazamaji wanakuangalia wewe hapo.
Yeah man.
Kwa hiyo unatakiwa uambie wewe unajihusisha na nini.
Mbona mimi najihusisha, mimi ni msanii in short, na pia mimi wengi sana wananijua kwa jina la G Maker kwa upande wa DJ, kwa sababu mimi yenyewe bado ni DJ, kwa huwa natafsiri movie za watoto kama katuni hivi.
Yeah.
Yeah, tukiingia tena kwenye tasnia ya muziki, mimi ni mwanamuziki bwana, na pia natumia jina la Boy Maker bwana.
Yo, sawa.
Yeah man Prince. Yeah man.
Na G Maker. G Maker ni jina ambalo natumia kila mahali hadi da chuo, unaelewa? Au jina lingine?
Hapana, G Maker ni kama jina la Kiswaga yani, Kiswaga eh. Kwa ni yeah.
Why ulichagua G Maker? Maana mimi nilidhania ni mdogo wake Paul Maker.
Yeah man.
Yeah.
Nikikwambia G, kwa hiyo inamaanisha kwamba ni rafiki. Sasa nikwambia say my G Prince, hata mwenyewe pia unaweza ukajiita G kwa sababu mi G yani rafiki wa kila mtu, nini si unaelewa tena.
Yeah. Na Maker.
Yeah. Yeah, Maker yani si unajua ni mtengenezaji. Natengeneza na gusagusa kwenye katuni, nikija kwenye muziki naua.
Kweli. Kweli.
Yeah man.
Kwa hiyo Paul Maker so ndugu yako.
Ah, Pomeka sio ndugu yangu.
Ni kama kajina cha mchongo ama nini?
Yeah man.
Kweli. G Maker, mpaka sasa hivi umefanya kazi ngapi za DJ?
Yeah. Mzee DJ nimefanya kazi nyingi sana, pia niko na brand kubwa pale Studio, kwa hiyo wanahusika na piga nao kazi sana man.
G Maker unasoma eh?
Ya bado nasoma.
Uko level gani?
Na bado ya, nipo chuo cha habari maalum nini? Ya level.
Sasa G Maker ni wewe unafanyaje vitu viwili kwa wakati mmoja? Mara hapa G Maker, mara hapa tena tunamuona mwanachuo, mara hapa tena tunamuona msanii. Hebu tuambie hapo.
Unajua bwana Prince, kuna kitu inaitwa multipurpose.
Yeah.
Tunagusa pale, lakini Mswahili anakuambia huwezi lenga jiwe moja ukalenga ndege wawili, lakini sisi tunatusua hata watatu.
Koko chuo na chuo Oboroni chuo.
Asichwe borongo isi. Hiki chuo unaionaje brother?
Kwa unaweza yani manake unaweza ni G Maker.
Yeah man.
Jina zuri sana hilo. Na unamwambiaje sasa mwanafunzi ambaye unayesoma naye ambaye yeye anakaa tu, anakaa tu anasubiria kwa wazazi, na wewe G Maker hapo unafanya kazi na unapata kipato. Unamwambiaje huyo mwanafunzi ili na yeye ana passion?
Yeah, cha msingi yani ni kujituma brother. Akikaa sehemu kama hii hapa, akiona kuna kitu ambacho kifanyike akifanya. Kama hapa mimi sijaona kinyozi. Kwa hiyo natakiwa ajifunze namna ya kunyoa. Yeah, mimi nimekaa hapa kwa sababu na kazi yangu nimejitengenezea kuanzia siku nyingi brother.
Yeah. Kweli. Na uko YouTube nini, ma Instagram unatumia hiyo hiyo G Maker?
G Maker natumia Boy Maker kwa sababu mimi ni msanii bado ni DJ.
Yeah, G Maker.
Yeah man.
Umwambie mtazamaji, maana watazamaji wanakuangalia sasa hivi bana. Mwambie wanakupataje wewe ili maana kazi zako na wenyewe wakusupport kinamna fulani, yeah.
Tuanze tu kwa pale Instagram, unaweza ukanipata kwa jina la boymaker_tz, ama kwa jina kama ukitaka masuala ya katuni katuni haya nini mambo ya animations zilizopigwa na madj wakali kama G Maker, G Machine, mzee wa kurekebisha huyu hapa, ama ni vipi? Unipata kwa jina la gmaker_tz, bila shaka utanipata vema zaidi. Bila kusahau pale YouTube kwa jina la Boymaker unaweza ukanipata vema zaidi. Kule Facebook wanasema kwa wazee, sio kwa wazee, ni kwa kina G, ama ni vipi?
Yeah.
Unanipata kwa jina la Boymaker, utatisha zaidi, ama ni vipi bwana Prince?
Sasa Boymaker, inabidi tumalize na ka challenge fulani hivi. Boymaker bana, nataka nikuulize swali moja. Moshi wa sigara na moshi wa bangi, upi wewe unaupendelea sana?
Moshi wa sigara na moshi wa bangi bwana, siku zote moshi kuna moshi. Moshi wa sigara kwanza ni ule moshi mzito, na moshi wa bangi ni moshi mweupe. Usiniambie kwamba nimevuta
Napenda moshi wa sigara
Hapana, sipendi moshi wa sigara.
na moshi wa bangi.
Ah, brother, mimi si kwenye hayo mambo brother, mimi si
Yaani hapo nitakuwa uchague kimoja kwamba unapenda moshi wa sigara au wa bangi. Yaani maana yake upendi vyote au unapenda kimoja wapo.
kama challenge napenda moshi wa sigara.
Yeah. Asa G Maker, ndo tuna sign out right now, na nyuma ya kamera alikuwa ni Black TZ, na aliyokuwa hapa na bonga sasa hivi ni Prince Edwin Ziku aka Nziku, mwili mdogo sound ya bufa, na nilikuwa na mshikaji wangu, msela wangu, jamaa wangu, mtakuwa mumsupport kinamna fulani, anajiita G Maker.
Yeah man. Yeah.
Na usisahau